Tuelewane. Unaona?
Tunaelewanaje bro, tunaelewanaje? Wewe si unajua kutongoza. Wewe si unajua kutongoza. Yaani ukisema unajua kutongoza hata ukikutana na binti ambaye ngumu kama jiwe, utaweza, utatoboa sawa, toboa sasa hapa kwangu. Wewe si umesema unaweza kutongoza mademu wote. Tongoza.
Yaani inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye waga unapita sehemu ambazo hazipitiki. Sasa ndo nataka uoneshe ule ujanja, yani ule ujanja roho wako.
Yaani hapo inakuwa ni vitu ambavyo havieleweki.
Bwana, mambo vipi? Nite Sare Baba Ujini, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Bwana, leo ndio ile siku ya challenge ambazo tunapiga challenge kama kawaida, na leo challenge ya leo ni jinsi gani unaweza kutongoza kama. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unasemaje brother? Naona nimekaa fresh kishikaji sana, au sio?
Shwari tu.
Mnyama.
Bwana, mimi niko na challenge yangu hapa kidogo, ni kwamba hivi tukianza kutongoza, ushawahi kutongoza mademu wangapi?
Sijui maana ni wengi sana, ni hawana idadi.
Ni wengi sana. Mna wazungu, mna wachina humo humo kabisa, au sio?
Labda Warundi, Wabembe.
Ndio. Wakati ikiwa kwamba ipo serious live unaweza kaweza kabisa, kwa sababu unasema ushawahi kutongoza mademu wengi sana. Ndio. Na wewe vipi kiupande wako?
Yaani kitu kama hicho yani.
Vitu vya kawaida sana.
Yeah.
DAP njoo kwanza, wahi kwanza hapa. Subiri kwanza, wewe anakuja pale, alafu tufanye kitu ambacho kipo serious, alafu kwa maana ni ukweli kabisa ndani yake kama hivi. Vipi?
Poa.
Mbona kinyonge sana?
Ah, kawaida yangu.
Nilikuwa na washikaji hapa wanasema kwamba mambo ya kutongoza mademu ni vitu vya kawaida sana. Unaweza kutongoza na usimkatae. Sijui kipande wako na umekaaje. Nafasi ipo vipi?
Ah, anaweza kweli?
Ndio, anasema anaweza. Brother, njoo kidogo, njoo kidogo. Hebu mwambie sasa ulivyokuwa unasema kwamba unaweza.
Oi, vipi? Mwingine
Tunaenda.
anaenda. Yeah, vipi? Mimi naitwa Ravis Joe, ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Epi.
Yes. Jina lako nzuri kama jinsi ulivyo.
Asante.
Yeah, vipi? Ningependa tufahamiane kiundani zaidi. Sijui kama unaishi wapi.
Tufahamiane kwanza kivipi?
Umeuliza vizuri.
Yeah.
Yaani mimi napenda niwe na ukaribu na wewe. Kifupi umenivutia jinsi ulivyo tu napenda. Yeah.
Okay, baada ya kuvutiwa na mimi unataka nini kwanza kwa mfano?
Yeah, mimi naona kama una haraka sasa kuuliza kwa sasa hivi kama nataka nini, utajua sasa ukinipatia kwanza ruhusa tuongee kwanza vizuri.
Tuongee kuhusu nini ndio useme.
Aha. Yeah, mimi kifupi nimekupenda.
Ah, umenipenda? Ah, baada ya kunipenda.
Baada ya kupenda wewe mpenzi wangu.
Oh, mimi sio mpenzi wako na siwezi nikawa mpenzi wako.
Why?
Kwa sababu huna vigezo vya kuwa mpenzi wangu.
Kama vitu gani, vigezo gani anataka ajue sasa.
Hata hivyo wanaume ambao mimi napenda sio yeye, kama yeye, sio yeye.
Ndio yupoje sasa? Si ndio ungemwambia sasa ajue.
Hamna, sio type yangu tu bro. Sio lazima niseme kila kitu bila kamera ya. Nilivyomtazama tu sio type yangu.
Endelea bro.
Nini sasa? Nimekosa nini mpaka unasema sijui?
Jikague, jikague bro.
Ya, mimi nikijikagua najiona niko fiti.
Kijana ambaye ipo fresh fit nini anajiweza kama hivi.
No, hajiwezi. Wewe ukimwangalia bro unaona kabisa anajiweza wewe.
Mimi namuona iko poa.
Nionaje kwani? Yaani niko poa tu, yaani kivyovyote vile niko poa.
Na kijana pale vipi?
Yeah, yashasema eti kama nataka kwanza muonekano wa mtu, kwa hiyo sijui kama mimi kuna uwezekano wa kuwa na huo muonekano au kutongoza wewe, kwani sijisumbui bure.
Kwa hiyo unajiamini kwamba muonekano wako kwake ni kama vile haipenya hata kidogo?
Yaani eti anataka muonekano, eti anataka kwanza muonekano ndio mengine yanafuata baadaye.
Mbona uko fresh, unaweza ukaweza. Njoo huku, njoo kidogo. Hebu mwambie sasa.
Ashasema hawezi. Yule pale alisema anaweza ameshindwa. Je, yeye ataweza kweli?
Sasa tukiangalia kimuonekano, brother pale amenishinda kimuonekano. Sasa yani haiwezekani.
Hebu jaribu basi kidogo tukusikie. Nataka zile vocal zako sio.
Nani hapa kwa muonekano tuangalie kwanza fasta fasta tu. Yeah. Ananishinda.
Kwa hiyo tuseme wewe unafeli kumtongoza sababu ya muonekano.
Yeye aishasema
Inakuwaje mwanaume unaamini kwamba mwanaume mwenzako anakuzidi wewe kama mwanaume? Hivyo kweli ni mwanaume, ukileta wanaume utajileta kabisa. Maana naona kama unamshangilia sana mwenzako.
kwa muonekano.
Inawezekanaje ukamshabikia mwanaume mwenzako kuliko kushabikia mwanamke?
Hamna. Umejuaje kama yeye muonekano wako ugizi au nani au augizi kwako?
Subiri, namba moja, we mrefu.
Yeye mfupi. Inakuwaje hapo amekuzidi? Ah, sio kama kwa ubaya, sio kwa ubaya, nimeongea lakini.
Fupi sio
Yeah.
Ndio.
Sio tatizo lakini simemzidi.
Kwa hiyo yani hapo achana mambo ya muonekano, hapo tunataka kwamba ufanye kitu ambacho kipo serious. Yani nataka umshawishi akupende wewe.
nimshawishi yani pende.
Kama jamaa kafe, lakini wewe inabidi ufanye sasa kwa zamu yako wewe kama wewe. Yaani nataka vile vigezo vile ambavyo waga, yani gisi waga unaanzaga zile, yani zile voko zako sijui dada vipi, yani kama hivyo tu. Mwanzoni mwanzoni nini unavyoanzaga mpaka demu anakuja na kukubalia.
Hapo hiyo haijawa shida, utapima. Ya dada vipi?
Poa. Shwari kabisa.
Mzima?
Wa afya.
Oh. Kwa hiyo nilikuwa nataka tufahamiane kidogo tu kwa majina. Sijui unaitwa nani?
Oh, jina tu bro. Epi.
Yeah.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Albo. Yeah. Kwa ni vidada yangu. Kwa kiufupi yani tu tusirefushe maneno sana. Yeah. Sijui unaishi wapi?
Ah, mimi naishi Kempo. Yeah.
Kempo sehemu gani? Kempo sehemu gani? Hapa Kempo tunajua Kempo yani kama Kempo. Sasa sehemu gani? Ungeniambia hata village anwani yako ambayo unaishi.
Ah, unataka ujue nyumbani ili ufanyeje? We ni UN au we ni serikali? We kama unataka ujue nyumbani. Eh?
Mimi kama Albo nataka nijue nyumbani kwenu.
Baada ya kujua nyumbani utafanya nini? Eh.
Si ndo nakwambia inabidi tufahamiane. Kwa yani mtu akitaka kufahamia mpaka asijue nyumbani.
Umekuwa serikali? Eh?
Kwani serikali tu inajua nyumbani?
Eh.
Ah, sio hivyo.
Nyumbani. Maana una mambo mengine hapo.
Kwa sasa yani hapo sasa ishakuwa ubishi, yani hatutaelewana kiufupi. Kwa ningependa tuelewane.
Shida unajua kutongoza. Umesema unajua kutongoza. Tongoza sasa bro, umekutana na mimi tongoza.
Yani hapo sasa ishakuwa ubishi, kwa ingebidi yani tu tuelewane. Unaona?
Tunaelewanaje bro? Tunaelewanaje? Wewe si unajua kutongoza. Wewe si unajua kutongoza. Yaani ukisema unajua kutongoza hata ukikutana na binti ambaye ngumu kama jiwe, utaweza, utatoboa sawa, toboa sasa hapa kwangu. Wewe si umesema unaweza kutongoza mademu wote. Tongoza.
Yaani inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye waga unapita sehemu ambazo hazipitiki. Sasa ndo nataka uoneshe ule ujanja, yani ule ujanja wako.
Tiki wewe toboa.
Yani hapo inakuwa ni vitu ambavyo havieleweki.
Yaani haviwezekani kiupande wako eh?
Kwa hiyo haiwezekani kwa sababu mwenyewe ashasema eti unajua kutongoza sana, hakuna mwanamke ambaye ashakuzingua kwa yani hapo ni lazima yeye ashajishtukia, yani haiwezekani. Unaona? Kwa staili yani haiwezekani. We, yani
Unaweza nikagundua hivyo lakini kupitia maneno yako nikakubali. Sasa wewe una maneno ya kuvutia bro. Yaani una nani, una lafzi nzuri ya mwanamke ukimwambia na
Ulikuwa wapi kwenye sikukuu au vipi?
Sikukuu pale.
Ya poa brother, sasa hapa ni kwamba niko na challenge yangu hapa kidogo, ni kwamba labda ni jinsi gani vijana wanapotaka kutongoza inabidi wachukue hatua gani? Yaani zile hatua zile, yani jinsi gani wanaweza kuzingatia kitu kama na hicho.
Vijana kutaka kutongoza kama kwa staili gani zaidi zaidi?
Ya poa, nilikuwa namaanisha kwamba kwa sababu nimepita mtaa kwa mtaa huko nikawa najaribu kufanya challenge na vijana, walikuwa wanashindwa kutongoza demu na mtia nini, sasa akijaribu kutongoza anashindwa. Nilikuwa nataka kama vile kama wewe brother, labda ni mbinu gani ambazo unaweza kuwapatia vijana?
Mwanamke wewe kama unampenda sio kumficha. Wewe muite tu mwambie bana, mimi nakupenda, nataka niishi na wewe mke wangu wa ndani basi.
Kwa hiyo kama hivyo ndio tukifanya ndio kwa mfano sasa ndio nataka sasa waoneshe kwamba ni jinsi gani waga wanatongoza, yani zile style zile.
Staili gani? Inatakiwa kwanza wewe unajiheshimu unapokuwa unatongoza mwanamke. Inatakiwa ufuatane kwanza na mwanamke jinsi alivyo. Akiwa mwanamke kahaba, kuna staili ambayo unaweza kumtongoza kama kucheka naye. Lakini akiwa mwanamke ambaye anajielewa, inatakiwa na wewe ujiheshimu, ujielewe. Ndio utapata staili fulani ambayo unaweza kaongea naye. Kitu kama hicho.
Unaona unajiamini sana kweli.
Asante sana.
Poa, ona DF njoo kwanza wai. Wai kidogo. Tunataka tutengeneze kitu hapa ili vijana waweze kuelewa ni jinsi gani waga wanatongoza vipi. Wai kidogo hapa. Wai kidogo. Mbona umepoa sana, shida nini?
kama kawaida yangu.
Haujala au vipi?
Nishakula kita.
Tulikuwa na brother hapa anasema kwamba anataka aoneshe vijana jinsi gani waga wanatongoza. Tuko naye hapa. Brother, hebu jangeza hayo maneno ungejaribu kwanza kumwambia yeye kidogo hapa.
Wewe mwanamke mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Epi.
Nyumbani wapi?
Kempo.
Ndo nyumbani kwenu? Una simu?
Hamna.
Kwa nini hauna simu?
Kwa sababu sina hela ya kununua. Ya kununua.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji maongezi na wewe, sijui kama unaweza kanipa muda mchache tu sana ila niongee na wewe.
Si muda upo, bado muda, si muda upo.
Maongezi kuhusiana na nini?
Mimi yani kwa kifupi kama mimi nakupenda sana kivile.
Inakuwaje umeanza kunipenda tangu muda gani? Tangu lini?
Kama na wiki moja sasa hivi.
Okay, kwa nini kabla ya siku ya leo haijafika, kwa nini kuniambia katikati ya hiyo wiki, kwa nini hujaniambia, umeamua kuniambia leo?
Sawa, tatizo ni kutafuta sana, lakini kufuatana gisi sipajui nyumbani kwenu, ndio maana niliona acha gisi nimekupata hii fursa kukuona hapa, mimi kusimamishe tu, ila nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni.
Kama leo umeamua kutumia fursa kuniambia kama unanipenda. Unanipenda kivipi? Unajua kuna kupenda kwa aina nyingi. Unaweza kumpenda mtu kirafiki hivyo yani. Nielezee sasa wewe kama unanipenda kivipi?
Asante sana, mimi nakupenda ila uwe mke wangu yani. Yaani mimi niishi na wewe ndani.
Yaani tayari mke hapo yani.
Okay, nina vigezo gani vya kuitwa mke wako na umenipendea nini?
Yaani tabia yako zaidi sana imenifurahisha moyo wangu, ndio maana mimi nimetokea kukuambia kama mimi nakupenda na nataka niishi na wewe kama mke wangu wa ndani. Naamini nikiwa na wewe nitakuwa hata na mafanikisho fulani kwenye maisha yangu zaidi.
Aha, tabia. Wewe hujanifahamu, umenitafuta umenikosa, umesema mwenyewe. Sasa umejuaje tabia zangu kama mbaya au nzuri, umezijuaje hapo? Na wakati hujawahi kuongea na mimi, umekutana na mimi leo.
Asante sana. Najua mimi niliwahi kufuatilia muda mrefu sana kwa majirani, marafiki. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tu nalazimia kusema mimi nakulove sana.
Okay, ikiwa ni uongo, una uhakika gani kama ambao alikwambia ni ukweli? Maana majirani kila mtu ana maneno yake. Na mimi naweza nikaishi lifestyle yangu akasema yule anakuwa hivyo lakini sio ndio nilivyo. Ikakaa ikawa iko hivyo. Sasa unaweza ukasemaje hapo? Ukakuta ambavyo wewe umeambiwa na mimi gisi nilivyo niko tofauti, inakuwaje?
Sawa, naamini kama ule rafiki yako hawezi kanidanganya kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Usije kashangaa labda anaweza kuwa shangazi yako au mamako mdogo sana. Na namwamini sana ule mama kwa kunipa taarifa yako na ujumbe wako na tabia yako, ndio maana mimi nimefikia nikuone live ila nikuambie.
Inakuwaje unaamini binadamu mwenzako? Inakuwaje hapo? Wewe huwezi kuamini kama aweza kudanganya.
Ni lazima niamini binadamu wenzangu kwa sababu Mungu haonekani. Ingekuwa Mungu anaonekana tungemuulizia yeye, ila tu tunapata uaminifu, lakini kwa sababu haonekani ndio maana tunaulizana sisi kwa sisi binadamu.
Ila kuna maneno mengine yanaongelewa lakini unakuta si ndio gisi mtu alivyo. Hey, wewe ukawa umesema hivyo lakini si ndio gisi mimi nilivyo. Inakuwaje?
Unataka kumaanisha kwamba akuoneshe jinsi gani yani amekupendea nini yani kama hivyo.
Ame kukuonesha tu ni kusema mimi nataka nikuwekee hela maskani kwenu, nikae na wewe ndani mwangu tu basi. Sina kingine zaidi ya hicho.
Hapo bro ni uongo. Inawezekanaje ukutane na mwanamke leo?
Tufanye basi hivi, tufanye basi hivi.
Na mwanamke leo leo, uongee na mwanamke leo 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 na mali, sio ni uongo, ni unafiki.
Hivi brother, alikuwa anataka kwamba hivi, yani umuoneshe kitu, yani umuoneshe yani kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye aone kama unampenda kweli kwa muda huu hivi.
Kwa muda huu basi acha nipige busu.
Ndio tuseme ndo nanisha.
Ya.
Nakwambia Kembo, yani nakwambia ni hatari. Nakwambia nimekutana na brother hapa, lakini na mimi mwenyewe umeona maujanja yake kama hivyo. Vijana wa kambini, maujuzi ndio tumewaletea kila day kama na hivyo. Kama ulikuwa unajua kutongoza basi jifunze hapo hapa nikiwa na DAP huyo hapa na behind camera ni Marki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.